Hello wapenzi wa Connection TV habari, mimi ni Chionda wa Chionda. Hello wapenzi wa Connection TV habari, mimi ni Chionda wa Chionda na hii ni habari kutoka Connection TV. Habari zilizopo duniani: Marekani anaendelea kutafuta njia ya amani na Mwirani. Mkataba wa amani unataka kuwekwa huko Islamabad, Pakistani. Serikali ya Uingereza ikiendelea kuonyesha msimamo wake wa kupinga kujiunga na vita dhidi ya Marekani kumpiga Mwirani, huku Teherani ikiendelea kusema ya kwamba haitokaa kimya wakati ikishuhudia Lebanoni ikipigwa. Habari kamili. Serikali ya Teherani imesema haitokubali jirani yake na mshirika wake wa miaka mingi Lebanoni ikishambuliwa na utawala wa Tel Aviv, kwa sababu umetangaza tangazo la siku 10 la usimamishaji wa vita, lakini huku Tel Aviv ikiendelea mashambulizi kusini mwa Lebanoni, ikiua watoto, ikiangamiza miundombinu ya maji pamoja na miundombinu ya afya. Sasa hivi miji ya Beiruti pamoja na miji jirani ina hali mbaya ya kimaisha. Umeme umekatika, maji shida, huduma za kiafya zimekuwa ngumu. Na hii inatokana na sera ya Israeli kutaka kuendelea kuoccupy maeneo ya Lebanoni kusini ili kuongeza ukubwa wa taifa lake. Wenyewe wanaita, wanasema wanatenda kutengeneza the Greater Israeli, lakini ukweli ni kwamba huu sio utengenezaji wa Greater Israeli, ila ni uharibifu wa maslahi na utu wa wanadamu. Umoja wa Mataifa ukiwa umekaa kimya, huku walinzi wa amani wa Umoja wa Mataifa wanaolinda amani huko Lebanoni wakiendelea kupigwa na mabomu ya Israeli pamoja na droni. Rais wa Lebanoni amesema hana mpango wa kupokea simu ya Bwana Benjamin Netanyahu au waziri wake wa mambo ya nje ambaye alipiga simu mjuzi kutaka kuongea na rais wa Lebanoni. Rais wa Lebanoni amesema Israeli haina haki ya kuongea na sisi kwa sababu anachokifanya ni kinyume cha utu. Hawa sio watu, hawana haki ya kuwasikiliza. Ndugu wapenzi wa Connection TV habari, hii ni Connection TV. Tunaelekea huko katika mapambano ya kutafuta amani kati msuluhishi Pakistani na wagomvi Irani na Marekani. Mwirani amesema hatopeleka wajumbe huko Islamabad kwa sababu kinachotokea ni kuzunguka mbuyu. Mwirani akikaa chini wanajadili, Mwirani anapanga mipango mipya ya kuishambulia. Ripoti za majasusi tofauti kutoka mashirika huru ya kijasusi duniani inaonyesha kwamba mazungumzo haya yakiendelea Islamabad, ikiwa kama duru ya pili, ikiwemo Bwana Ghalibaf ambaye ni mshauri wa masuala ya mambo ya nje wa Irani na pamoja waziri wa mambo ya nje wa Irani Bwana Abbas Araghchi. Inaonyesha kwamba Marekani anaandaa mashambulizi ya ground boot ili kuivamia Teherani. Mwirani amesema hii janja yako ya kutuitisha kwenye vikao huku ukitushambulia kwa nyuma, hii haiwezekani. Tunaamua ya kwamba hatutaki mazungumzo na Marekani. Marekani ni mharibifu, sio msimamizi wa haki. Yeye ni mharibifu wa mikataba yote ya amani duniani. Ukitia nayo mkataba Marekani leo, kesho mkataba umevunjika. Ndugu bwana wapenzi wa Connection TV, tunaelekea Afrika yenyewe. Viongozi wa Mali, Burkina Faso pamoja na Guinea Ikweta ya Bwana Mohamed Doumbouya naye wanaungana na watu wa Saheli kutengeneza umoja wenye nguvu wa kupigania usawa wa watu wao wa Afrika. Doumbouya mwenye utajiri wa mafuta ardhini ambayo yanashikiliwa na utawala wa Parisi ameamua kujitoa kimasomaso toka pale alipopindua serikali ya kiraia iliyokuwa inaungwa mkono na Ufaransa. Sasa Guinea iko huru. Umoja wa Saheli unazidi kuongeza nguvu zake. Viongozi wa Saheli Mohamed Chiani, Ibrahim Traore na bwana kiongozi wa Mali Assimi Goita Wanaendesha nchi katika mustakabali unaotakiwa. Nchi ya Mali ina utajiri mkubwa wa dhahabu, zamani hiyo ikiitwa Timbuktu. Nchi ya Niger ina utajiri wa madini ya uranium pamoja na almasi. Ni ustawi bora wa kuleta maendeleo ya Waafrika na kuondokana na kipato cha dola moja kutokana na mchanganuo wa mashirika ya kimataifa, wanasema Transparency Society. Kwa upande mwingine, viongozi wa Afrika wanasema wanataka kuangalia uchoraji mpya wa ramani ya bara la Afrika kwa sababu wanasema the Mercator map, ramani ya Mercator haikuwa sahihi, imeifanya ramani ya bara la Afrika kuonekana ndogo kinyume na uhalisia wake. Uhalisia wanasema bara la Afrika linaingiza mataifa makubwa kabisa kama vile Urusi, Marekani pamoja na Uchina katika ramani ya Afrika na eneo linabaki. Kwa nini Wataliani wakatengeneza ramani ya uongo ya kuwarubuni watoto zetu mashuleni? Sasa Waafrika wanaamua kukaa chini na kutengeneza ramani upya kwa ushauri ya wasomi wengine, sio kama Mercator alipopokea ushauri kutoka kwa wakoloni na alitenda kama vile maagizo ya wakoloni. Upande mwingine wa bara la Afrika, viongozi wa Afrika Kusini wakiongozwa na rais wao Cyril Ramaphosa wanasema wanaendelea kushikilia pale pale katika hati yao ya kuishitaki Israeli na waziri wake mkuu pamoja na waziri wa mambo ya nje Yvonne, waziri wa ulinzi Yoav Gallant pamoja na waziri mkuu Benjamin Netanyahu katika mahakama ya ICC na ICJ. ICJ International Criminal Justice na ICC International Criminal Offense. Wanataka kupelekwa ili wajibu mashtaka yao kwa sababu walichokifanya ni kinyume cha haki za binadamu. Wapalestina zaidi ya 110,000 wameshakufa, wakiwemo wamama, watoto pamoja na miundombinu. Kwa hiyo Cyril Ramaphosa sasa hivi amepata msaada wa kisheria kutoka Ubelgiji, kutoka Australia, kutoka Ufaransa, Uingereza pamoja Ireland, Ujerumani, Italy pamoja na Spain. Kwa hiyo waungaji mkono wa kesi ya Netanyahu katika mahakama ya ICC, International Criminal Court, sasa imefika sehemu nzuri, kwa sababu mataifa mengi yameamua kumkataa Netanyahu, hatotembea kwenda kokote, na ndio maana anamtumia rais wa Israeli Bwana Isaac Herzog kuchukua nafasi ya waziri mkuu na kufanya ziara katika mataifa mengine. Mimi ni Chionda wa Chionda na hii ni Connection TV habari. Nasema karibuni sana mpaka mara nyingine, ila tembeleeni katika akaunti zetu za TikTok, Instagram, YouTube na mitandao mingine kama Facebook. Utakuta habari Connection TV habari, pata habari za michezo, teknolojia, sayansi, uchumi na habari za kiutu na kiubinadamu. Karibuni sana mpaka mara nyingine.